Ebana, mambo vipi? Nikukumbushe kitu kimoja tu ambacho bado hujakifahamu. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu kwanza kabisa kupata update kali, video kali na mambo yote yanayotendi mitandaoni baada ya kengele kuja. Yeah. Na today tukuwa na update kali kuhusiana na msanii Harmonize. Tunavyojua Harmonize ana ngoma zake zipo trending takriban wiki ya pili. Tunajua kuna ngoma ambayo alifanya na msanii legendary, na muongelea mwanadada Lady Jaydee Ndindindi, na ukimwongelea Lady Jaydee anakuambia kufanya kazi na Harmonize haikuwa simple, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye alikuwa anataka vitu tofauti tofauti, alikuwa hataki vitu vigeni, alikuwa anataka nimpe vitu vya zamani. Kwa hiyo Lady Jaydee anasema kufanya kazi ya Wife na Harmonize ilikuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu alikuwa anataka maudhui fulani ya zamani na alikuwa anataka ubunifu fulani ambao uwe wa tofauti. Kuimba na legendary ni kitu kikubwa sana, kwa sababu anakuwa na mengi na Harmonize akichanganya na yake mapya yanakuwa ni bomba dia. Yeah. Na Harmonize mkali wa Wife, video ambayo inatendi kwa sasa na video ambayo inapendwa Tanzania ipo trending mpaka today ninavyoongea. Huku tunajua alikuwa ameachia ngoma yake na Official Nandy, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Acha Lizame. Ngoma ya Acha Lizame aliyotoa na Nandy ni ngoma ambayo ipo trending nafasi ya pili na ngoma ambayo imesumbua sana, Acha Lizame by Official Nandy. Official Nandy ni mwanamama mjasiriamali ambaye anakuja vizuri na ni mwanamke ambaye anaonyesha juhudi zake, mafanikio yake anazidi kuchipukia kila siku kadri anavyozidi kufanya kazi, na watu wengi walishangaa korabo ya Harmonize na Nandy kwa sababu wengi hawakutegemea uwepo wa Harmonize na Nandy, lakini imekuja kutokea na wamefanya kitu kikubwa, kimependwa na Watanzania wengi, na ni big up kwa msanii Harmonize na Official Nandy kwa sababu game ya Bongo inazidi kumeremeta na inazidi kupendwa mbele na Afrika Mashariki. Ya, na ukija kucheki bilionea aliyeshinda juzi au aliyepata mpunga takriban bilioni 7 ambazo amezisotea takriban miaka mingi sana, lakini amekuja kuzipata siku moja, saa moja na wakati mmoja, dakika moja. Ile ile dakika unayoiamini ndio inakupa mafanikio. Ni kama mzee Laizer ambavyo amekuwa bilionea ghafla, na tutegemee mengi kwa sababu wasanii wengi wanapenda kufanya vitu na watu ambao wanatend au watu ambao wamepata kiki kupitia kitu fulani. Tuliona kwa Dr. Shika alivyotendi na 900 itapendeza, saizi basi ni bilionea Laizer ambaye anatendi. So kusubscribe pia na kutana na notification. Isha boy hapa Masesyo.